Bandari ya Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu ni shehena ambayo tumeelezwa hapa imewasilisha sukari kadhaa, baadhi ya zile tani 100,000 ambazo zimeelezwa na waziri wa kilimo kwamba zitawasili hapa nchini kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza za uhaba wa sukari hapa nchini.
Kontena zimeshashushwa, hatua za forodha zimeshaanza kuanzia leo na takribani mpaka kesho tutakuwa sukari hii imeshaanza kuingia sokoni kwa walaji. Tunaomba tu kuwajulisha wananchi kwamba muwe watulivu, serikali imeshachukua hatua kupitia bodi ya sukari pamoja na mamlaka ya TPA, mamlaka ya bandari, wametupa kipaumbele katika kuhakikisha shehena zote za sukari ambazo zinaingia nchini zinaingia kwa wakati ili kukabiliana na kadhia hii ya upungufu wa sukari sokoni kwa muda huu wa sasa.
Na sukari yote iliyoagizwa nchini itauzwa kwa bei elekezi ya kati ya shilingi 2700 na 3200 kama ambavyo bodi ya sukari ilitoa ile bei. Na niseme tu hili tuna uhakika nalo. Ile itakavyoingia zaidi ya tani 100,000, maanake itapunguza kabisa changamoto ambayo ipo kwa kipindi hiki.
Na mkurugenzi ambaye amezungumza hapa kutoka bodi ya sukari ameeleza kwamba changamoto hiyo ya sukari itaendelea kuimarika mpaka pale mwezi wa tatu ndipo atakamilisha shehena hiyo ya 100,000. Hivyo wananchi wametakiwa kuendelea kuwa na subira na bei zitaendelea kuimarika kila siku. Esther Bela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.